Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Kisii Mheshimiwa Simba Arati ameweza kujipata pabaya. Hii ni baada ya kwenda kinyume na agizo lililoweza kutolewa na Waziri Mkuu wa Elimu Mheshimiwa Ezekiel Machogu, kwani mapema leo hii, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na gazeti la Taifa Leo, limeweza kuendelea kuzungumzia kuhusiana na agizo ambalo Mheshimiwa Simba Arati ameweza kwenda kinyume na jinsi ambavyo iliweza kuratibiwa, kwani anaendelea kusambaza mifuko kwa wanafunzi shuleni ikiwa na picha yake, jambo ambalo Wizara ya Elimu iliweza kuomba wanasiasa wasiweze kulifanya endapo watakuwa wakipenda kutoa msaada wote ule katika wanafunzi. Hivyo basi kusiweze kuwa na chapisho la picha ya mwanasiasa wote ule. Ijapokuwa Mheshimiwa Simba Arati aliweza kupewa onyo mara ya kwanza, ila hajaweza kumanani onyo hilo. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, hivi sasa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari ni kuhusiana na baadhi ya Wakenya kuunga mkono alichoweza kukifanya Mheshimiwa Simba Arati kwa kutoa usaidizi kwa wanafunzi, kuwapa mifuko ya kubebea vitabu, ila wengine hawajaweza kufurahia jinsi ambavyo Simba Arati ameweza kwenda kinyume na maadili ya Wizara ya Elimu kwa kugawa mifuko iliyokuwa na picha yake kama mwanasiasa. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na kinachoendelea hivi sasa kwa Mheshimiwa Simba Arati kukiuka agizo la Wizara ya Elimu kwa kugawa mifuko iliyokuwa imeweza kuchapishwa picha zake? Je, mtazamaji, wewe unaunga mkono ama unaweza kupinga alichoweza kukifanya Mheshimiwa Simba Arati?